Fahamu kisa cha mtu wa ajabu kuonekana angani huko Zambia. Mimi naitwa Ananias Edgar. Hebu vuta picha. Umeenda zako kufanya shopping au kutembea kwenye eneo lenye mkusanyiko wa watu wengi. Ghafla, hali ya hewa inabadilika. Wingu linatanda kama mvua inataka kunyesha hivi. Ukiwa huna hili wala lile, unashtukia kuanza kuona kila mtu anakimbia huku akipiga kelele. Unapouliza ni nini kimetokea, unaoneshwa kwa ishara kwamba utazame angani. Lahaula, unaona kitu kama mtu mrefu hivi akiwa anaelea angani, mita chache tu kutoka juu. Bila shaka unaweza kuona kama ni kitu kisichowezekana. Unaweza kudhani kwamba ni stori za kwenye vijiwe vya kahawa tu, lakini amini na kuambia, tukio kama hili lilitokea mwaka 2017 huko Kitwe nchini Zambia. Ilikuwaje? Watu walikuwa wakiendelea na shughuli zao za kawaida katika eneo la Mukuba Mall, jengo kubwa lenye maduka mengi ndani yake, ambalo kwa Dar es Salaam unaweza kulifananisha na Mlimani City, au kwa Mwanza unaweza kulifananisha na Rock City Mall. Wakati pilikapilika nyingi zikiendelea, watu wakiwa bize kufanya manunuzi, wengine wakiwa na watoto wao nje ya jengo hilo, wakifurahia michezo mbalimbali. Mara hali ya hewa ilibadilika ghafla. Wingu likaanza kutanda kuashiria kwamba mvua inataka kunyesha. Hata hivyo, ghafla kitu kisichokuwa cha kawaida kilionekana angani na kuzua taharuki kubwa. Wingu lililokuwa limetengeneza umbo kama la binadamu mkubwa akiwa na paa angani, akitokea upande mmoja wa jengo hilo kwenda upande wa pili, lilionekana angani, tena chini chini kabisa. Kilichoendelea baada ya hapo ilikuwa ni mkanganyiko wa kufa mtu. Watu wakawa wanakimbia huku wakipiga kelele, wengine wakikimbilia ndani ya jengo hilo huku wengine wakikimbilia nje. Ikawa ni tafrani pale. Baadaye kiumbe hicho kilipotea. Lile wingu nalo likaisha na jua likaanza kuwaka tena na kusababisha gumzo kubwa nchini humo, nchi za jirani na duniani kwa ujumla. Nadharia nyingi zilizungumzwa kuhusu tukio hilo. Wapo ambao baada ya kuona picha zilizopigwa na baadhi ya watu waliokuwa eneo la tukio, walibisha na kusema kwamba picha hizo zilikuwa zimetengenezwa. Swali la msingi likawa ni je, inawezekana vipi watu tofauti wapige picha inayoonyesha kitu kile kile kwa kutumia simu zao halafu mtu aamini kwamba picha hizo zimetengenezwa? Inawezekana kweli watu wote walikuwa eneo hilo waliona vibaya angani na hakukuwa na kitu kama hicho. Mashuhuda waliokuwepo eneo hilo, hata wale ambao hawakupiga picha, walikuwa wakielezea kitu kinachofanana. Kwa hiyo hoja kwamba ni picha za kutengenezwa ikakosa nguvu. Dhana nyingine iliyoibuka ni kwamba Mungu alikuwa ameamua kuonesha ukuu wake kwa wanadamu kwa kutoa ishara kutoka mbinguni, na wachungaji na viongozi wa dini wakalitumia tukio hilo kuwaonya wanadamu kuhusu kuachana na dhambi, kwa sababu Mungu anakaribia kuwaadhibu wote wanaotenda dhambi. Hilo pia lilikuwa gumu kulithibitisha kwa sababu lilikuwa likihusisha zaidi imani za watu. Wengine walikuja na hoja nyepesi kwamba eti kilichoonekana angani ni kishada kilichokuwa kimetengenezwa kwa mfano wa binadamu. Hata hivyo, hoja hiyo ilikosa mashiko kwa sababu kampuni zote zinazotengeneza vishada na maduka yanayouza, hakuna aliyethibitisha kutengeneza au kuona kishada cha aina hiyo. Swali ambalo mpaka leo halijapatiwa majibu ni je, kilichoonekana angani siku hiyo ni nini? Ni viumbe waishio kwenye sayari nyingine? Ni viumbe vinavyohusishwa na uchawi? Ni miujiza ya Mungu? Au ni viini macho? Mimi na wewe hatuna majibu. Mwandaji ni Hashim Azizi. Mimi naitwa Ananias Edgar, Global TV.
Ili kuwa mwanafamilia bora wa Global TV, usisahau kusubscribe, like, kushare na kucomment. Baada ya kusubscribe, bonyeza alama ya kengele ili kupata taarifa kwa kila video inayopanda Global TV Online.
Mkuu wa chuo cha Kilimanjaro Institute of Technology and Management kilichopo Mwenge na Sinza Mapambano jijini Dar es Salaam, chenye usajili wa NACTE namba REG/ANE/029, anapenda kuwataarifu kuwa sasa wameanza kudahili wanafunzi wapya kwa ngazi ya diploma na certificate kwa kozi za IT, Business Administration, Accountancy na Procurement and Supply.
Chuo kimebobea katika ufundishaji kwa njia ya vitendo na kimeweza kutoa wanafunzi wenye weledi, wengi wameajiriwa ama kujiajiri, na kwa wale ambao wameamua kuendelea na degree wamekuwa wakifanya vizuri katika masomo yao. Pia chuo kinatoa vocational course katika fani za ICT, umeme, front office, hotel management, CCTV camera pamoja na video production. Ada zetu ni nafuu na unaruhusiwa kulipa kwa awamu. Kwa maelezo zaidi piga simu namba 0652835123 au 0745561090. KITM, elimu na ujuzi kwa maendeleo ya viwanda.